All right. Welcome guys for today's Holy Communion service. Wacheni tuanze. Now, kuna friend yako mlikuwa mna fast naye hayuko area. Yes. Na
Eh, teacher.
Eh, wapo.
Teacher, wengi sana.
Wengi.
Manze, Walcott hata ashiki simu, sijui ako kwa barabara.
Hata mimi nitoke nipige richi.
Chairman amesema tumsubiri kidogo.
Wacha tungojee. Nani hayuko?
Chairman.
Walcott.
Walcott, okay.
Eze.
Chairman ananiambia ako karibu kufika home. Wacha tumpatie dakika kama 7 hivi ifike saa 3. Nani mwingine hayuko? Walcott? Walcott sijui nani anaweza mpigia, but si kila mtu alikuwa anajua ni leo.
Ashiki tenje, ni kama ako kwa barabara.
Oh, maybe walishikikana mahali. Sawa sawa. Nani hayuko mwingine? Masikasandi yako? Masikasandi huwezi kosa, si ndio?
Kuna yule Masimu.
Teacher, mnanichelewesha, hii kitu itapoa. Hii kitu itakuwa moto na vile nimeifreeze vizuri.
Iko wapi?
Alafu sijui Mr. David, kwanza Mr. David ananichelewesha mbaya sana.
Ule mtu anaweza washa kamera, awashe kamera saa hii. Ndio hii yangu hapa, mi niko ready. Mtu anaweza washa kamera yake, anaweza washa, tuifanye kama service. Lakini msee wote ako kwa a compromising situation, usishinde ukiwasha. Right? But ni poa kama mtu anaweza washa, washa tafadhali. Hivyo ndio nawauliza kwa leo, ili to bless the bread na the blood of Christ. Yes, Mr. Kariuki Ouma.
Ah, niko hapa.
Uko hapo?
Praise God Church.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Yeah, nimejipanga niko hapa.
Umejipanga na yako? Yako iko wapi?
Yangu iko hapa. Na
Eh.
ka glass nimeweka kiasi hapo, haijajaza.
Okay.
Na ka bread hapo, kamkate.
Ah, sawa sawa. Na kabread uko nako?
Niko nako hapa, kamkate. Kapisi kadogo tu hapo.
Safi. Basi ndio hiyo ndio tuta bless.
Amen, amen.
Nani mwingine? Naona Shiro.
Yes.
Kwero atia?
Kwega.
Wewe ndio unasikia uko na kikombe mzima?
Vikombe zimepata kazi.
Uko wapi? Sawa sawa. Okay, wow, na bread?
A biscuit.
Ah, sawa. A bit, all right. Wow. That is very good of you. Mr. David, good evening.
Good evening, niko area lakini KPLC wamefanya ile kitu.
Ay, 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 ay.
So wataita nizuia, mi nimejipanga.
Hey, ushajipanga? Ehe. And your bread, sir?
Ndio hii hapa.
Safi kabisa. Wow. Kweli kabisa. Naona kuna Doreen. Doreen, siku umejaza kikombe yake Doreen. Kusema ukweli. Eh?
Mluya lazima ajaze.
Umechukua kikombe ya plastic umejaza.
Ndio ni ndogo.
Iko wapi your cup?
Ndio.
Ah, very nice. And your bread? Ah, sawa sawa. Ah, hiyo huwezi shiba, hiyo iko sawa.
Naam.
Wow. Chia lady, mambo?
Hapana.
Nasikia umetokea na chupa mzima ya Ribena kwa nini? Kwa Last Supper.
Hapana.
Ah, your cup iko wapi?
Niko hapa, niko nayo.
Ehe. Iko. Aha, aha. And your bread?
My bread, ni cookies. I have cookies.
Okay, ni bread, sawa sawa, ni ngano.
Yeah.
Sawa kabisa. I hope kila nyinyi wote mko na ngano na mko na, naona Mr. Isaac from Mombasa. Aizo,
Yeah,
how are you, my friend?
I'm very fine, manze.
Umejiprepare na your cup?
Ah, iko hapo manze.
Iko wapi? Ah, safi. Eh? Your bread? Wapi your bread? Ah, safi kabisa. Wow. Ah, watu wengine wote mko na nini? Mko na nini kusema ukweli? Jacinta, kusema kwa ukweli, umewekelea chakula kwa meza ama nini? Jacinta, DJ.
Eh, teacher.
Uko na nini yako? Blood of Jesus na the bread?
Niko nayo mwalimu.
Wapi?
Eh?
Kwa area?
Eh, niko nazo area hapa.
Sawa sawa. What about Mr. Maish from Meru? Maish Ken, do you have your bread? Audifasi?
Mwalimu, iko kabisa, mkate iko.
Sawa sawa. Na I hope si mkate mzima ya butter toast ama so.
Kuna hiyo appetite.
Audifasi?
Eh, kila kitu iko.
Iko.
Iko kila kitu.
Safi.
Na ni maombi na ngoja.
Hiyo hiyo inakuja saa hii. Wow. Nani mwingine na wala inajua Gloria Mombi? Mombi? Nancy Mwix? Watu wa Qatar
Sasa mimi niko na orange juice.
Oranges za?
Yeah?
Orange juice.
Eh,
Ah, hiyo ni poa. What about the nini? The bread? Uko na gani?
Bread niko nayo pia. Cookie.
Ah, sawa sawa. What about Victor? Victor uko nayo?
Niko na kila kitu, niko na kila kitu. Shalom brothers and sisters. Niko chonjo, niko chonjo teacher.
Does it mean kila kitu uko na mkate mzima ya nini? Ya butter toast?
Hapana. Ai, hapana, siwezani na hiyo appetite yote.
Ah, sasa kiasi tu.
Kidogo tu, piece moja.
Ah, all right. That is very good of you. Wacha tusikie Mr. Alan. Mr. Alan, uko na kila kitu?
Yes, niko na kila kitu, teacher.
Sawa sawa, umeona wefwe. Safi kabisa. Right, naona kuna Veronica from Mombasa. Amewasha kamera yako. Do you have your cup, Veronica? Veronica?
Yes, ndio hii.
Do you have your cup? Iko wapi?
Cup yangu hii hapa.
Wacha nione, wacha nione.
Ama nijaze?
Hapana, usijaze.
Oh, sawa.
Iko sawa kabisa. What about your bread? Do you have?
Yes, I have. Ni kamoja tu hapa.
Wapi?
Ndio hii hapa.
Wapi?
Ndio hii hapa. Hii.
Ah, all right.
Hii hapa.
Hiyo nzuri kabisa. Sawa. Hiyo ni poa. What about Mr. Phineas? Mr. Phineas, naona pia umewasha kamera. Mr. Phineas from Saudi, do you have your bread? Sir? Phineas, all right. What about your cup? Ah, very nice, very nice. All right, Mr. Moin, naona ndio umeingia. Do you have your bread?
Niko na biscuit.
What about your cup?
Cup hii hapa.
Iko na nini?
Ribena.
Sawa sawa. I hope hakuna mtu ameweka kitu kingine kama maziwa, si ndio?
We, poleni, poleni, poleni jo.
Hey, sawa sawa. Oh, wow. So guys, let us start our service.
with a word of prayer, Mercy Vihenda. Then I'll conduct the service. All right. Mercy Vihenda, kindly, you can pray.
Praise Jesus.
Amen, amen.
Hii maombi ni ngumu aje ticha, sijaiombea.
Hii, just pray the normal prayer. Mi ndio nita conduct services na the other prayers za nini. Si ngumu, ni rahisi sana.
Oho, okay.
Just ni kufungua tu ile maombi ya kanisa, ni kama tu service. Mi ndio nitakuja nikiconduct. But do you have your bread Vihenda? Uko na mkate yako?
Mi nimejipanga.
Umejipanga na mkate inatoshana aje haki? Vihenda, kusemako ukweli.
Kiasi ya ugali hivi.
What about your cup?
Ninayo, hata siko peke yangu ticha, nimejoin na familia yangu.
Wow, mnachukua Holy Communion?
Kabisa.
Wow, welcome, welcome. Waambieni welcome sana.
Amen, asante.
Sawa sawa, Mercy Vihenda, you can conduct the prayers. Twende.
Haya, sawa, acha tuamini tuombe. Baba Mungu mtakatifu wa watakatifu, twaja mbele zako wakati masaa na majira kama haya, twalitukuza jina lako mfalme wa amani, maana umekuwa pamoja nasi Jehova. Tazama tunapokusanyika mahali hapa Bwana, ni kwa ajili Bwana ya kushare na kula mwili wako kwa pamoja mtakatifu. Tunaomba Bwana kibali chako na uweza wako ukawe pamoja nasi mfalme. Tunapofanya ibada ya siku ya leo Bwana, acha ukaunganike pamoja nasi mfalme, na ukatupe umoja na upendo mtakatifu, Mungu wa amani. Acha Bwana jina lako litukuzwe na liinuliwe miongoni mwetu, maana unastahili sifa na utukufu Bwana. Asante mfalme kwa nafasi nyingine na kibali Bwana, tunamkabidhi hata mwalimu wetu mikononi mwako. Acha Bwana ukamuinue ukamhifadhi kwa nguvu na uweza wako Bwana. Acha mtakatifu chochote anachokitenda na kukifanya mfalme na hata kusema kiwe ni cha kutokana na uweza wako mtakatifu, maana unaweza na unatosha. Wewe ni mwanzo wetu tena mwisho, hatuna Mungu mwingine kama wewe. Tuna invite Holy Spirit achukue nafasi yake usiku huu wa leo kwa nguvu na mamlaka yako mtakatifu wa watakatifu. Nasi tumeomba usiku huu wa leo na kuamini kwa jina safi la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen, amen. Welcome guys. Now, manze, mi niko na furaha kubwa sana. Tumemaliza 21 days of prayer and fasting. Wow, tujipigieni makofi sisi wote. Tujipigieni makofi kwa sababu 21 days, 3 weeks. Wow, 3 weeks tumefunga na tumekuwa na discipline mpaka tukamaliza our fasting since January 6 mpaka 26th of this January. Manze, 21 days. Leo ndio tumefungua officially ili turudi back to the normal system. Hii fast itatusaidia throughout the year ili kuspearhead our growth spiritually kuanza sana sana. Alright? Kwa sababu hiyo ndio the most important spiritual hunger. For ukisoma Matthew 5:5 inasemaga ati blessed are those who hunger for righteousness, for they shall be filled. You see? For they shall be filled. So our hope and our prayer, na nimeona hata kidogo, nimeona nini, nimeona change kubwa sana hata kwa life za wasee hapa. Spiritual hunger yenyu imepanda kabisa. That item was very important kwa sababu without God enyewe hakuna kitu tunaweza pray ya magari, tunaweza pray ya pesa, tunaweza pray ya mabibi, mabwana, tunaweza pray ya good health, but kama tuna minus God kwa hesabu kidogo tu itakuwa na shida, you see? Na God sasa ndio in the churches are the most forsaken. People can search every other thing except God leo hii, na ni kwa kanisa ndani. So si tumejitolea tuweke hiyo item ikiwa pale number 1, spiritual hunger, na tumeiona ikitimia. So 21 days, najua kuna wale ilikuwa na shortcomings kidogo kidogo, but don't mind, tutafungua na nyinyi leo hii, alright? Don't mind, kwa sababu najua kuna mambo inaendaga ikawa, but as a church tutapokea sisi wote the Holy Communion, alright? Ndio tu spearhead the nini, the history ya spirituality of which ni hii mwaka 2025 tumeanza vizuri sana na Kristo. This is not the first nini, it is not the first fast, alright? Unajua wase wengine wame fast during the 2024, neither will it be the last. So tutakuwa tunafanya this more often.
Kukiwa na issue na kukiwa bila, kama hakuna issue nitakuwa na call fast hapa na pale, but you among yourselves you can also call, kwa sababu I understand katikati yenyu kuna wale, except watu wale ni wapya, kuna wale already mnakuwa na prayer partners, right? Na najua most of you waga mna fast and it is very good. Mnasomaga word, mna pray na mna fast. It is very good of you. So this is not the first, neither the last. Tutakuwa tunafanya throughout the year our fasting for different occasions. So without any further ado, wacha tusome scripture ndio tupatake our Holy Communion, then tutaenda kwa the testimonies. Alright, our scripture for today itatoka in the book of 1 Corinthians 11. 1 Corinthians 11:24. Mtu wote ako na Biblia, unaweza angalia. Inasema hivi. 1 Corinthians 11:24. Hapa ni mahali Paul alikuwa anatoka about the Last Supper, how it should be conducted. Thank you Doreen, umeweka hapo kwa screen. Inasema hivi. And when he had given thanks, he break it and said, right? Tutasoma, I think tungeweza tu 23. Kindly turuke hapo 23, msichana paste, utapaste kutoka 23. For I have received of the Lord that which I also delivered unto you. That which also I delivered unto you, and that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread. Right? Took bread. So kindly take your bread. He took the bread. Aya, shika mkate wako. That the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, Take this, eat. This is my body, which is broken down for you. This do in the remembrance of me. So kindly let us take our bread. Aya, our bread. We go to the next chapter. After the same manner, also he took the cup. Take your cup so that we can bless it. When he had supped, saying, This cup is the New Testament in my blood. So this is the New Testament of Jesus Christ. This is the blood of Jesus Christ. This do as often as you drink it in remembrance of me. So let us drink it in remembrance of Jesus Christ. Verse number 26. For as often as you eat this bread and drink this cup, you show the Lord's death till he comes. So whatever tumefanya, the bread and the blood, tunasema kweli Kristo alikufa na akatubreakia that bread of which sahii nyinyi wote mko na knowledge that kila mwanadamu hapa amekubali Kristo ako na part of Jesus Christ in himself. So ni ukweli tumefanya sasa literally. We have taken the bread na tumeshare the cup of blood ile alimwaga on the cross. Alright? Sasa haya, tuendelee kusoma kwa 27 inasema, therefore, for as often as you eat this bread and drink this cup, you do show the Lord's death till he comes. Therefore, whosoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily shall be guilty of the body and the blood of Jesus Christ. All right? So, amen, amen. Tumepartake our Last Supper, Father, in the mighty name of Jesus. Tuna give thanks for your bread, of which ni your body, and the blood, of which ni the drink. Father, kila mtu amechukua hii Holy Communion, oh God, wacha apate newness ya life kutoka leo hii. Na akuwe na that spiritual hunger, oh God. Ulisema, blessed are they who hunger for righteousness. May you fill us with that righteousness, oh God, this year.
Spearhead everything that we do this year, oh God. All right? So, my dear brothers and sisters, so tumetake the Holy Communion. So the next part tutafanya ni testimonies. Testimonies of which hii ni watu wale walikuwa na fast. All right? Wase walikuwa na fast. Testimonies. The testimonies. Nani ako na testimony? Yes, nani Mr. Karis?
Yangu ni amazing juu nimekuwa nikisema I've been wanting to fast for the longest time. The last time nilihold a long fast ilikuwa 2020, after nikuwe born again, and it was a 3-day fast, dry fast.
All right.
Na since then nimekuwa na a hard time. Naanza fast nasema ndio time tafanya 3 days. And then yeah.
Okay, wait kidogo. Wait kidogo. My friends, kama ulikuwa na tu nini? Ulikuwa na kama wasee nimeona wako na nini? Wako na cookies mbili tatu, mkate mnaweza kula sasa tafadhali. Hey, nilikuwa nimesahau. You can partake of the bread and the blood of Jesus Christ. Wase walikuwa na nini? Tafadhali endeleeni mpaka mmalize whatever mko nayo hapo, right? Tushai bless in the mighty name of Jesus Christ. Amen, amen.
Amen. Amen.
So you can continue.
Yeah, so ilikuwa ni challenge. So last year, naweza sema the whole of last year, nilikuwa najua God atanilead into an extended period of fast, but sikuwa nime mwaka imeisha, anasema hapa nimefail God. So after ni hiyo time nilikucall, hii journey ikianza, when nikakam the first service, ukaambia ndio mlikuwa mmeanza. So at first day one nikashindwa, day two nikashindwa, but day three nikasema God, if it's your will ni join hii fast, utanipea hiyo grace. And immediately after that nikaanza. Nikajipata tu nimeamka morning, nimeamka ngware, nika move through the whole day. Ikafika 6 nikasema what? Ime happen. The next day and the next day and the next day hadi leo.
Wow. It is a good testimony.
So naweza sema yeah, imagine nilikuwa na praise God, ilikuwa challenge but grace ikapatikana, nika join fast for 21 days. Hata sikuwa nafikiria naweza fanya, naweza make hata siku 7. Nilikuwa nasema God, nikifika siku 7, hey, nitasema thank you Lord.
Wow.
Nikagonga hadi 21.
Wow, that is the grace of the Lord, wallahi.
Amen. Hiyo ni grace ya God sana.
It's a very long time.
Yeah.
7 times 3 manze, kama umetoboa imekuwa kitu tu ingine awesome.
Yeah,
Imekuwa tu kitu ingine awesome sana. All right.
awesome sana.
Thank you, Mr. Karis. Any other testimony? Yes, kuleni sasa the blood, the body kabisa. Kila mtu akule portion yake ile Kristo amempatia. Tushai bless it according to the scripture. Any other nini? Kindly. Any other testimony? Any other testimony? Any other testimony, Doreen? Yes, Doreen.
Praise Jesus Church.
Amen, amen.
Amen. Nashukuru God kwa hii safari. Because it's my first time kufikisha 21 days. It's my first time, sijawahi.
Wow.
And imechukua the grace of God. Siwezi sema ni nguvu zangu. It's the grace of God. Na mi naweza sema according to my spiritual life, naweza sema kuna vile ime increase, kuna vile God ameni elevate to another level, understanding of the word, understanding of the scriptures. So mi naweza sema God amenisaidia sana, vitu mingi nimejua, and na naomba aendelee kunielevate zaidi na zeal yangu ya kujua word isiaipungua. Yeah, thank you so much.
Wow, amen, amen.
Amen.
All right. Any other? Any other? Any other? Elizabeth Wanjiru.
Oh, praise God.
Amen.
Nimefurahi sana ku fast for 21 days. Na feel nimekuwa hata different zaidi. Nimegrow, nimepata friends, tumegrow na wao, Mary Merani, tumegrow, alafu nafurahia God amekuwa akiongea pamoja hadi unapata tunapiania kwa madreams. Unaona? So nasikia fiti, at least amenionyesha hata blueprint ya hii mwaka yangu through dream. So mi nafurahi ameongea finally. Sikuwa najua hata Mungu anaongeanga aje. Nilikuwa nafikiria ni dream tu, but sahii nimekuja kurealize anaongea through ni different sana. As in, nilikuwa as in, nimelearn sifai kumzoea na njia moja ya kuongea juu amekuwa akiongea hadi through watu wengine, na mi nafurahi by the way, imekuwa na impact kwa life yangu. Mbarikiwe.
Wow. Wow. Thank you, Elizabeth Wanjiru, for that testimony. Wow, watu wamegrow. Watu wamegrow yani. Spiritually watu wana feel more lighter na ni kitu poa sana. Hiyo ni kitu poa. Very good. Yes, mtu anaitwa Mr. Mwai.
Okay, praise church, praise Jesus church.
Amen.
Okay, first of all nataka kushukuru God kwa sababu ya life na sijasumbuka ki health wise, na nataka kumshukuru sana because kuna watu najua hawako poa, ukitembea mahosi utajua, but mimi testimony yangu kitu nimenotice, consciousness yangu ime increase, fear ya God ime increase kwa sababu saa hii naogopa sin sana na sikuwa hivyo. Hiyo fear ya kusin ime increase sana, which haikukua hivyo, na feel relationship yangu na God ime increase sana.
Wow.
Yeah, ime increase pia upande wa dreams. Mi sikuwa mtu wa madreams, so na feel na relate na God vizuri, even though kulikuwa na hizi challenges kidogo za anga kidogo, but naona anaenda akinipunguzia tu, tuna walk na feel tuna walk pamoja.
All right.
Na peace ya God pia ime increase kwangu sana.
Okay.
Yeah, hapo kwa sin naogopa sana sana na sikuwa hivyo, so nashukuru God, hii fast imenisaidia sana by the way.
Wow.
Yeah.
All right. Thank you, Mr. Moi. Wacha tusikie Marcus. Marcus. Then tuende kwa naenda tu na vile mikono yenyu imejipanga. Kuna Jacinta alikuwa ameinua mkono pia. Marcus, then Jacinta, Gloria. Just unmute your mic.
Kuna vile kwa hii testimony pia kuna vile unaweza shukuru wenzako.
Unaweza. Sasa ni kujiachilia. Si tumefungua officially sasa.
Mi nashukuru God sana first and foremost kwa sababu mi sijawahi jaribu hii kitu ya kufast. Hii 21 days imekuwa like sijui hata vile nimemaliza, but I feel so energetic. Yes, mwili inakaa imereduce, lakini na feel niko poa kabisa.
All right.
Na feel niko na hiyo peace. Mi actually sikuanga na hiyo peace sana, but I feel like ile peace ya God ile yenye wanasemanga it surpasses human understanding imekam kwa roho yangu, na so far nimelearn kutrust kwake. Hiyo ndio ile kitu yenye ilikuwa imenikosa. Then there are some few people wenye and during this 21 days wenye kulikuwa na challenges hapa na pale. Kuna wale wenye nilikuwa naongea nao kwanza, nikianza na wewe vile nilikuwa napitia challenge, nasema shukrani sana.
Amen.
Mr. Udifasi mwenyewe nasema shukrani pia sana. Masi Vihenda, shukrani sana kwa maombi yenye ulinifanyia. Nashukuru sana, God endelee kukubariki. Alafu Fresia, najua yuko hapa hivi, huyo ndio prayer partner wangu. God endelee kumbariki pia yeye sana. Nyi wote mbarikiwe tu hapa hivi kwa hii church, na zile vitu zenye mmeombea God azidi kuwafanikishia. Mbarikiwe sana.
Amen, amen. Huyo ni Marcus. Haya, watu wengi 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 na nasikia hawajaipiga 21 days. Na naona ni first time yenyu na manze inabamba wasee sana. Wasee wamechange, wasee wame nice na ni kitu poa sana. Kama yenyewe tuna nice ndani ya God hivi, inamaanisha tuko on the right way. Tuko on the right way. Wacha tusikie Jacinta, Gloria, mtu wote anaweza unmute mic.
Praise God.
Amen.
Amen. Hata mi nataka ku thank God juu ya kutupia hiyo grace. Yenyewe miticha wakati tulitangaza hii kitu ilikuwa na fear. Juu ni kitu hatujaifanya. Kwanza ile siku tuliachana 31st tukaachana first. Sasa tumefika mtaani tushaanza kujiuliza, hey, na tutaweza hii kitu? Si hatujai do kitu kaa hii, hatujui hii kitu ni nini. But tukajipea tu strength, nikamwambia tu we, wacha tu tuijaribu, ikitulemea tuachane nayo, lakini tuseme at least tulitry. But God amekuwa faithful ni aje, hata vitu zenye hatukuwa tunaweza kuepuka, hiyo mchana tunakaza tu, tunasema zi tuidu. Tunajua tu God ni mfaithful na grace yake ni enough. Yani tu mi venye imeniduia hizi masiku, sikuwa hiyo naweza survive siku mzima, hey, 1 to 21 bila vitu kadhaa.
Wow, na mmeweza. Nilikuwa naona unaamka asubuhi, bado jioni uko hapo.
Tumeweza.
Nimeona commitment ya wasee hapa.
Manze, nashukuru God sana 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 sana.
Hiyo mwaka at least tume invest spiritually. Alright.
Na pia nyinyi Masi ubarikiwe siku zote.
Oh, Masimbi Henda. Alright. Thank you, Jacinta. Acha tusikie Gloria, then Israel. Gloria.
Yeah, also I want to thank God. Yeah, kwa grace yake. Yeah, hiyo fast ikuwa mchezo, especially lakini mimi teacher, before the fast, before kuja na hii uli come up na hii fast, nilikuwa Mungu ameniambia nianze fast, so nilikuwa nimefast before kuanzia, nimefast for 30 days, yeah.
Wow.
So sija fast for 21 before uanze, nilikuwa on the fast, so nikaona nita continue na nyinyi, but nimemaliza mwezi, yes. Nimemaliza mwezi, sijawahi maliza, hata mimi ni testimony, sijawahi maliza.
Wow.
Yani nataka kuambia Mungu, I just want to thank God. Sijawahi fanya kitu kama hii na nimeona Mungu akinizungumzia, yani ameniongelesha mambo mingi sana, na shukuru sana. Yeah, I just want to say thank you.
Wow.
Yeah, thank you.
Watu wamefurahia sana. Kama kuna kitu hata roho zetu zina confess, mtu wote amepiga hiyo fast mpaka akamaliza, kuna furaha tu inatoka ndani yako kwa sababu umemaliza hiyo task ilikuwa mbele yako. It is a testimony even to your own self. So ni kitu poa sana, ni kitu ya kucelebrate ati tumemaliza 21 days za fasting. Ni kitu poa sana. Alright, Israel? Israel?
Oh, praise Jesus.
Amen.
Mimi pia niko na testimony. Actually, it is my first time kwenda 21 days. So niliona kama ni mingi sana, but Mungu amewezesha tukamaliza. So me, I was diagnosed with ulcers nikiwa form 4. So kutoka hiyo siku singe spend bila kukula. Sasa vile nimaliza hizo 21 days nashangaa sana, sijasumbuliwa na ulcers, niko sawa. Inapita hata past 6 niko tu fiti kabisa. So nashukuru Mungu sana. It's a miracle.
Amen.
Yeah.
Wow, Israel ameponywa ulcers na manze zisiwahi rudi in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Wow. Wow, thank you Mr. Israel. Nani mwingine ameinua mkono yake na ningetaka kutoa testimony? Yes. Eddie, hauna testimony? Chia lady.
Acha Masi kwanza anini atestify.
Ni Masi mgani ana testify? Masi Henda ama Masi nani? Ameinua mkono. Woi, Masi Kasandi, toa testimony.
Praise God.
Amen.
Teacher, mimi ningesema kwanza, kitu cha kwanza ningetaka kushukuru Edith Before tuanze hii fast tulikuwa na ile ya ladies. Tulikuwa na ile ya ladies yenye tulikuwa tumeanza. Nikacheat hapa kule. Nilicheat sana, but at least something came out of it, ilinipea backbone. So hii naweza sema proudly hakuna kule nilicheat. Njaa ilinirundarunda for some time, but ilibidi tu nimejikaza. Alafu niko grateful kukuwa na family kama hii.
Wow.
Niko tu, yani nasikia tu fiti kuwa hapa. Najua kuna testimony inakam. Hii testimony ni mimi na Walcott kwanza ndio tutafurahi juu kuna kitu nilikuwa naombea, then Walcott ni kama aliingia ndani ya hiyo dream or something. But juu niko na hope itafanyika hiyo siku, nitakuwa able kusema hiyo whatever tuliongea pale nyuma ya tent ili come to pass.
Wow.
Niko na hope na bado niko na faith. I think from there ndatell story yangu vile ilikuwa ndio nifike hapo na ndio ni feel like hiyo ili come from God.
Wow.
But so far niko grateful. Tuko poa, kuna peace hapa kwetu, kuna peace. Kila kitu tu iko fiti. Sija encounter kitu yoyote mbaya. Niko tu grateful, hakuna kitu yoyote mbaya imefanyika. But kitu yenye niko grateful zaidi manze ni kuwa a part of kitu kama hii. Sijai kuwa a part of kitu kama hii. Alafu during hii fasting nimekuwa nikiwatch sermons kadhaa, nimekuwa nikijicommit kwa hizo sermons kabisa. Alafu kitu ilikuwa inanibamba ni ati whatever huo unatufunza hapa, nasikia tu, yani naenda tu kuweka hivi kitu na nasikia tu iko out there. That's how I know I'm in the right place. Yani naenda kusikia na kuwa like, huyu teacher wetu alitushow hii kitu manze. Yani mtu anatoa tu word exact yenye umekuwa ukitufunza. So mi nilifeel like kwangu hiyo ni kama ilikuwa revelation, ni kama ilikuwa wake up call.
Amen.
Alafu pia faith yangu ime increase, imekuwa stronger kabisa. Na bado nataka kuzidi kujua God zaidi. Na bado nakaa hapa. Hapa siwezi toka. Mi nakwambia hadi mkinileftisha narudi.
Unarudi cha nguvu.
Mi mnasema nini nyinyi? Narudi.
Wow. Thank you, Mercy. Wow, that is a very good testimony. Hii ni familia kwa wasee, by the way. Yeah? Hii ni familia kwa watu. Kuna watu wanakujaga group naona wameandika where ati do you have a church? Kwanza naangalia hiyo message hivi kwanza nasikia kucheka kwa sababu where two or three are gathered in my name, I am there. So we are even more than two or three. Imagine, tuko wengi. Kama sahi hapa I think tuko 20, 29. 29 souls. Wow, 29 souls. Thika ni 29 nikihesabu.
36.
Ni 36. Wow. Imagine where two or three are gathered in my name, I am there. This is a church. Ni vile hatuyuko physically pamoja. You see? Ni kama uwaga unahudhuria online service ukiwa mahali pote huko. You see? So it is very good. By the way, this is a family to many, to many, to many, to many. Hapa God watu anawatuma hapa wa grow spiritually. Yeah? Na hiyo ndio kitu muhimu sana kwa this church. Hakuna story mingi na tusicomplicate mambo ya God. Unaona? Let us just read the word of God, tujue God. That is all. Tusikuwe tu na mambo mingi huko chini tunafanya mambo haina maana. Let us just read the word of God, tujue God more. All right, Edith?
Okay, praise Jesus.
Amen.
First of all, nataka kushukuru God kwa gift ya life, then kwa hii grace, kwa kutupea grace ya kufast juu si rahisi hiyo kufast from 6 to 6, na unaona watu wakikula kazini, hiyo tamaa kaza. So nashukuru God for that. Then Namshukuru kwa nilikuwa najiombea mimi and naombea kanisa na then naombea my family. So there are some things I have seen God do na amezifanya haraka sana na speed. Like kitu inatokea, you don't know what to do and lazima hiyo kitu ifanyike na ina need finances na saa hiyo maybe hukuwa umejipanga.
Yeah.
So mi nikaambia, it is something that happened. So nikaambia God, you know my situation and you know the situation in my family. This thing nakupatia, na nikampea days. Nikamwambia by this day umenifanyia, just bring a solution, hii kitu ifanyike. And I can tell you hata hiyo siku haikufika, akafanya and all things went well. So namshukuru. Then there is something I've been praying for so long. Nikiomba tu, then he showed me in a dream, akaniuliza, unaomba God akupea hii, then anakuuliza unaitaka aje? How do you want me to, unaitaka nikuletea iko inakaa aje? Mpaka nikakuwa confused, nikasema tulia kidogo niende ni design, then nikwambie venye nataka. So I'm so grateful to God.
Then ukaenda ukaidesign. Ukaenda ukaidesign.
Yeah. Imagine kwa dream namwambia, God, ukiona God nilisema ukiona God ameniambia hivyo, that means anataka kuifanya. Acha niende nifikirie venye naitaka vizuri nikwambie. So venye niliamka nikaanza kuidesign, nikamwambia naitaka ikuwa hivi.
Wow.
And I know hivyo ndo ataniletea ikikuwa.
Exactly.
Niko na hiyo faith. Then amekuwa akicome through for me kwanza kwa familia mostly. Kenye naomba naona akitenda, as in like vitu zangu zinaenda poa. I cannot, siwezi sema ati hajanisikia. So kenye saa hii nangoja ni zile gifts nilikuwa nataka anipe Holy Ghost zianze kumanifest.
Amen.
Yeah. Kwa calling naona tu anaenda tu akinipevia njia, so siwezi sema sijui. Sahi at least I have, niko na a picture of what ameniita nikuwe.
Okay.
Siwezi sema ati niko kwa darkness, sijui ati sijui sijui, no. Sahi I'm good.
Wow.
So
So umeanza kujielewa, umeanza kujua gift yako.
Yeah.
Wow.
So ni hayo tu, ni mengi but ndo tupe wasee wengine time.
Haya, tuko na time, tuko na time.
It's okay, zingine nasahau. Unajua, by the way, acha niwaambie ni kwa tunafaa to testify because it's like God showed me in a dream you should testify kenye amekutendea, usinyamazie.
True.
Na ni juzi juzi tu, so people should testify. Acha tupe watu time pia wao, mtu asinyamazie.
Sawa sawa. Wow, that is Edith, mpaka gift yake ameijua, mambo alikuwa naomba God. Manze, we are so grateful to God. I don't know where Fresh yako, but najua mahali yako wifi ndiyo shida, hana internet. But najua atakuwa pale kwa WhatsApp, but hapa kidogo hawezagi kuingia juu ya internet. But kuna time fulani alionaga, alipata dream, I think ni alipata dream, God akimwambia waambie ile kitu wote watakuwa na pray nitawafanyia. That prayer ilikuwa very, yani that hiyo speech ya God ilikuwa very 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 important kwa faith ya wasee ili waendelee kuseek God. Na I'm telling you, watu wengi wako na testimonies hapa. Ha? Watu wengi wako na testimonies. Wacha tuendelee, wacha tusikie Mr. Paul. Yes, Paul.
Thank you, nashukuru sana kwa the 21 day fast.
Amen.
There was something I was praying for, nilikuwa naombea my wife. Unajua I'm the one, mimi kama the husband, mi ndio wanga nimeshika faith, but my wife is 50-50. Hayuko kwa faith sana. So na saizi nilikuwa nimetravel, niko mbali na yeye. So during the fast, kuna siku nimempigia simu akaniambia, Hakuwa anapatikana for 2 to 3 days. Later akanipigia akaniambia alikuwa ameenda pia yeye fasting. So I thank God that was a miracle because yeye hakujua mi na fast na mi pia sikujua yeye ana fast. And the thing akaniambia aliona this year wacha aanze na Mungu. I thank God for that. That was a miracle to me. Amen.
Amen. Wow, Mr. Paul, Mr. Paul. Mr. Paul, are you new here?
Yeah, naweza sema saizi nimemaliza a month.
Unaitwa nani kwa WhatsApp?
Poliamo.
Oliamo, alright. Na uko in the men's group?
Sija join bado.
Sawa sawa. Chairman atatuma link kwa group then utajoin ya wanaume, si ndio?
Sawa, haina noma.
This year tuko na kama wanaume tuko na projects mingi sana zinakama.
Si pia mi
Tuko na
Sasa.
utanieka kwa hiyo.
Yeah. Mr. David, unasikia uko na wateja hapo? Tafadhali.
Chairman, itabidi uturushie hiyo link.
Kabisa kabisa.
Hatukuwa tunajua hata kuna kitu kaa hiyo.
Aya,
Bana,
Ai, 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 ai. Huyu chairman.
yani Kariuki Victor hamkuagi? Ala,
Wapi?
si
Hata
aya, aya,
ndio habari sahizi.
tutumie link.
aya. Saa hii na kam. Aya,
Hata Dawit.
Sawa.
I don't know if hata Dawit ako. Dawit ako ndani kweli?
aya,
Ai, hata sikujua iko, but I want to be there.
aya, aya.
Wow. Wanaume hii mwaka tuko na mambo mob.
Wacha nitume link kwa mains group muingie.
Tuma tuma hata saa hii tu. Wanaume wa join. Tuko na mambo mob kama wanaume hii mwaka. Lazima tushikilie the body of Christ in prayer. Kwanza sana sana wanaume.
Wacha nitume saa hii saa hii.
Fasting ya wanaume. Unasikia mademo walikuwa na fast. So wanaume kuna mambo fulani fulani, maswali zinakujaga hapo kwa group za wanaume. Anything to do with men. Kwa sababu mambo yote hatuwezi weka hapa. Kwa sababu we have the other gender. Na ni poa saa zingine kuseparate issues ya wanaume na wanawake. Edith na ladies akiwa chair lady wa women anafanyaga mambo yake kwa group yake huko, but it is one church. So tafadhali watumie link ili wa join. Issues affecting men tutakuwa nazo hapo in the group. Alright, Gloria, naona umeinua mkono tena. Mombi.
Yeah, nimeinua cause nataka also kushukuru Mungu cause nilikuwa nimejaribu kuwekanga biashara mingi sana kwa nini, na then nikiweka biashara all the time zina fail, yeah? So nikaambia Mungu sitaweka biashara yote kama hajaniambia.
Okay.
And akaniambia kazi yenye nafaa niweke, na hiyo ni testimony kwangu cause nilimwambia kama hataniambia hakuna kazi yote nitawaifanya ama kitu yote nitafanya bila yeye kuniambia. Na amekuwa akiniongoza akiniambia nifanye hivi, na amenionyesha hadi kazi hiyo. I'm so so happy. Yeah.
Wow.
Yeah, thank you.
Watu wako na testimony. One item nilikuwa na pray God sana pia kwa hii group ni number one, watu wale wote wako na businesses, God alete ma customers kwa businesses, azifungue kabisa zikuwe mwanga, kwa sababu businesses kuna vile zinafunikiwa. So I was really interceding for people, watu wale wako kwa biashara, God awapatie that financial muscle na pia biashara zao waletewe ma customers. It is very necessary to pray. Kwanza tulikuwa na opportunity ya 21 days of fasting. Every day tulikuwa tuna mention that. Me personally nilikuwa na wa mention. Number two, watu wote wamechorwa kazi. Kama unajua uko under employment mahali, I was really praying God ati apatie watu favor. Favor kutokana na boss wao. Unaona, yani tu uko na supernatural favor mahali pote uko. You see, it is very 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 important ili we dominate in every sphere ya life. Right. Wacha tusikie Masivihenda. Masivihenda.
Amen. Praise Jesus.
Amen.
Amen. Yangu ni furaha kubwa sana, maana tulivyoanza fasting, niliingia fasting na challenges zikawa nyingi spiritually, like nilikuwa nakuwa attacked sana na spirit ya slumber, spirit ya like nilikuwa dry, hata nikijaribu kupray napata kama siconnect na mbingu kabisa. So nilikuwa mpaka nafa moyo. Kuna siku mpaka nikaambia Mr. David, we, Mi naona hata nitaacha hii fast because ni kama hata haisaidii. Basi akaniambia hapana, we endelea hivyo hivyo, usiache fasting. Na nilivyoendelea kweli Mungu amekuwa mwaminifu. Hata kuna siku God aliongea through wewe hapa siku nyingine, ukasema hiyo ni kitu cha kawaida na mtu hufai kuacha fasting ama kuacha maombi kwa sababu ya hiyo. Na kwa hakika ya God amekuwa pamoja na mimi, amenitia nguvu kutoka tulianza mpaka saa hizi tumemaliza, na nimeona mkono wake, nimeona nguvu na uwezo wake kwa maisha yangu. Like mi namshukuru tu kwa saa hizi pale penye nilikuwa naona sina peace, God amenipea peace. Maswali mengi nilikuwa sina majibu, Mungu amenijibu. So nashukuru tu sana sana sana, na ninaomba tuendelee na huo huo umoja na tuendelee kumtafuta Mungu kwa roho hiyo hiyo moja. Mbarikiwe sana.
Wow, that is Mercy Vihenda, one of the of prayer warriors wa hapa, intercessor mkubwa sana huyo Mercy Vihenda. Mtu wote ame encounter Mercy Vihenda kwa prayer anajua Mercy can pray. See? So kuona amekuwa attacked by the spirit of slumber, uzuri tulionea mbali. The second week ndio tuligongwa, kwa sababu the first week ilikuwa poa sana. The second week ndio tuligongwa kidogo, tukagongwa kichwa kidogo, watu wakapata slumber kidogo, but kila mtu alikuwa ananipigia, alikuwa anani inbox ananiambia, we bipasi, nimelemewa, we mi naona nikaa ndatoka ama ni skip nikule leo niache niendelee kesho. Hapana, tuendelee, tuendelee, tuendelee. So at least tumemaliza 21 days, slumber tumeiweza katika jina la Yesu. Now naona hakuna mtu mwingine ameinua mkono. Any other testimony, guys? Any other testimonies? Na kwa watu wale walikuwa wanasema wanafungua sijui ni kesho ama nini, walikuwa wamejiongezea sijui siku moja, siku mbili, ni poa. Just do you, ni commitment yako na God. You see? Yes, Lydia. Inzia ni Lydia na anazuri. Na anazuri.
Praise Jesus Church. Praise Jesus.
Amen. Amen.
Mimi tena nasikia mtu akitoa testimony alafu najiuliza sasa mimi niko na testimony gani? Juu nimegongwa hii fast, nimegongwa mbaya sana. Ndiko hata hivi nilifika nikasema wewe, mimi nataka kuacha sasa.
Ukakula, ulifungua?
Hiyo siku ni siku yenye niligongwa mpaka hadi ikabidi nimemeza dawa, na mi nikishameza dawa itabidi tu yenyewe siwezi endelea. Mi ni wa dry, mi nikisha kunywa maji ni hivyo. Niligongwa hiyo siku. But after that nikaanza kukuwa na ile like whatever happened, tuliongea na wewe ukanielezea, so that whatever venye tu tuliongea na wewe I was like we sasa okay, yes, niliendelea na fast. Juu nilipiganga Masi tukaongea naye akaniambia usiache, wewe endelea tu, then hiyo siku moja utaongeza. Nikamwambia ni sawa. So nikaendelea, but after what happened after 3 days tena nikaanza kufeel hapana, kitu yananiambia wacha fast, unaona sasa, you know whatever happened, unaona nikapasema hapana, hebu nipigie Masi tuongee. Nikapigia Masi akaomba akaomba. After kuomba nikarudi sawa. Kurudi sawa nimeendelea. So jana nilikuwa na extend for 24 hours ndio nikave ile siku yenye siku fast. So nika extend jana na leo. Jana the whole day sikukula, na leo sasa mchana, so nikai cover up. Lakini saa leo kitu haijaifanyika. Nimekaa kwa hii hao 2 years and some few months sahii, sijaichelewa kuamka for those 2 good years. Sijawahi chelewa kuamka. Mi huamka right on time na chapa wera. Lakini leo nimejitukia 9:50 ikielekea 10 na mi huamka 8. Nikasema leo ni ile siku. Alafu nakwanga na madam mwenye atakangi kujua umechelewa, sasa hiyo ni makosa kubwa. Nikaambia God, hata wewe unajua sikutaka manze, mi sijataka kufanya hii kitu, iko intentional. Nikaongojea leo nichapwe yeah, good.
So nikasema leo nangoja kuchapwa lecture. Alafu ni ule mse anapigia kila mtu, huyu amechelewa leo, huyu hataki kazi. Nikasema sawa, leo ni ile siku tutapelekana. We, nakwambia I don't know, but God ni mso, sijacheleleshwa. Okay, masi mushkila. Leo sijakeleleshwa, sijaambiwa chochote, nilikuwa nimengoja mzae wake anipigie aniambie nini, but like venye nilisikia conversation yake na mzae wake, because mzae wake sasa ndio kila kitu ndio kusema. Sasa hata niliona ni kaa ni yeye sasa ndo alirushiwa ngori, akaambiwa wachana na yeye, si bora amefanya kazi, wewe wachana na yeye. And by the time umaliza job, the same thing, nilimaliza job leo, kila kitu ilikuwa settled with, yani mpaka nikasema yenyewe God, favor yako leo yenyewe sijui niseme nini. Juu leo ilikuwa nilikuwa nimejua tu leo kimeumana, but leo hakikiumana, kila kitu ilienda kama kawaida and everything was good. So venye umesema kuhusu favor, nikaangalia nikasema manzee, yenyewe kama kuna kitu yenye God amenipea huku ni favor kwa mabosi wangu. Kama sahii naongea na simu na madamu wangu anapita tu, haniulizangi, like na attitude at some point juu ya hasira mi hukasirika immediately. Bosses wangu wananielewa. Like hata juzi nilikuwa na meditate nasema we, yani mu jam mu wafanya venye nataka, he, lakini hakuna siku washai complain. So mi husema tu God one day thanks. Mi naonanga wengine wanarudishwa kwa ofisi. Mi tangu nikuje kwa hii house sijairudishwa kwa ofisi, hata kama kukosana ikosangi, but hatujaikosana to ile extent ya unarudi kwa ofisi ama unarudi Kenya, hakuna. Tunamalizanga hiyo story na life inaendelea kama kawaida. So hapo kwa favor, kwa nini, kwa job, manze mi God alinipea favor, akanipea boss mpoa, and I thank God for that. Hata kama sometimes home ndo kunanipatianga stress, but job, mimi God amekuwa na mimi kwa job. Hakuna siku tushaikosana ama tukaletana, everything inakuanga like ever, ever good. So mi na thank God hapo kwa favor, na yeah, that's all.
Wow. Thank you, thank you, Lydia. Wow, thank you, thank you, thank you, Lydia. That is a very good testimony. Kwa watu wale wako employed. Right. Wacha tusikie Mr. Victor Mbaya. Victor.
Shalom brothers and sisters.
Shalom.
Sasa yangu hata si kubwa sana, ni kuthank God juu I think the longest time nishaifanya fasting na ni I think siku mbili, period ya kitu kama 24 to 48 hours hapo, the longest yani kabisa kabisa. Sasa mi na thank hata Maish juu Maish hata ndo alini introduce kwa Fishers of Men kitu last year. It was last year. Ilikuwa Oktoba. Ken, ilikuwa Oktoba? Maish, ilikuwa Oktoba ama ilikuwa lini? Kitu kama Oktoba hapo.
Hiyo time.
I think. Sasa hiyo journey yenye nimewalk kutoka hiyo time imekuwa poa sana juu nimegrow sana, nimegrow spiritually na look forward kujua God hata even more, because siwezi jicompare na the person I was like 3-4 months ago.
Wow.
Honestly, siwezi. Hiyo journey imekuwa poa. Wiki ya kwanza ilikuwa poa, ya pili tukapigwa na hiyo spirit ya kuna wenye walipigwa na slumber, kuna wenye walipigwa na anger, kuna wengine walipigwa na fear. Devil alikuwa na work overtime mazee. Lakini God amekuwa gracious, tunashukuru, tunashukuru.
Wow. Thank you, Victor. Kweli, kweli, kweli. Ukisikiza testimony za watu wengi, enyewe God amesaidia wasee through hii platform sana sana sana. Watu wamegrow, watu wamejua God. Watu wamejua.
Oh, plus pia, sorry, sorry, kuna kitu pia nimesahau kusema. Vile tulikuwa tunakuwa connected na prayer partners, wa kwanza, unfortunately, wa kwanza mwenye niliconnectiwa na yeye, hata sijaijua hata ni nani, hata sijui, hata uniulize ni nani sahii siwezi kuambia. And then sasa nikaongea na Masi, Roho ikamtumia, nini, Spirit, Holy Spirit akamtumia kuniconnect na mwenye aliniconnect na yeye, Doreen.
Na unapata sasa like prayer partner mnaombeana na mnakuwa like ndani ya Christ mpaka hata vitu zenye unaota zinakuwa zina reflect kwa life ya huyo mtu mwingine. Hiyo si kitu ya kawaida, hiyo si kitu ya kawaida, ni working ya nini, ni grace ya God, hiyo ni grace ya God.
Wow. Na history ya prayer partners, by the way, tutaendelea. Kama msee wote hayuko connected na prayer partner, ataongea na Masi. Masi ndio head wa prayers kwa the Fishers of Men Church. Uta inbox tu Masi Vihenda, umwambia kuconnect na mtu. Right? Masi Vihenda utapatiana namba yako hapo. Utapatiana namba yako kwa group ili mtu wote anataka kuconnectiwa. Don't make it public. Alright? Usi make it public, uite list. Ukiita list itakuwa dormant kwa sababu watu wengine hawakuwagi active. So mtu wote anataka kujoiniwa na prayer partner, wacha yeye akuinbox yeye personally, but usiweke kwa group ati watu wa hiyo list, kwa sababu ukimix and match watu wengine wanaendaga wanakuwa dormant. Mtu tu umejoiniwa na mtu aongeagi kwa group, aombangi, ha reach out. So heri yule mtu active anasema mimi nataka prayer partner, then huyu mtu mwingine ameku inbox mimi nataka prayer partner, unawaleta pamoja. Na pia unasikiza complaints za watu, watu wale wote wako na complaints za prayer partners. Oh, prayer partner wangu anafanya hii, kwa sababu kuna watu wengine ni ngori huku nje. We had a scandal last year, but najua this year haita happen, but please watch out. Please watch out. Mtu ukisikia anakuambia take it to heart na uwaondoshe pamoja, uweze kuwatag na watu wengine along, watu at least wana behave right towards one another. Alright, ehe. Acha tusikie Mr. Moturi, Mr. Mwai, then Eliza.
Naona Michael kwa ameinua, wacha tumsikie Ken.
Oh, ndio. Kwa hiyo
Ako huko juu.
Maish, Maish. Ni aje Maish?
Vipi vipi mwalimu? Poa Sana.
Poa sana. Testimony yako ni gani?
Uko mzima?
Tuko poa kabisa.
Manze, nyinyi hamna raha. You guys know how I feel, but mimi niko na raha tena tena sana. First of all, mi nataka kuappreciate kila mtu amejoin hapa. It's been a journey for everyone. Na hii platform mazee imekuwa so amazing. Mi first of all nitakushukuru wewe. God mazee alikutumia ukatouch hizi souls zote zenye unaona hapa. So I think wewe ndio nasemanga umekafunga, pia sisi tumeanza kukafunga.
Uko heaven.
Na nasema hivi pasi. Yeah, mazee, sahii niko na kasuti kapya. Sahii niko na kasuti, sina kavest.
Wow. At least heaven umeomoka kidogo. Umefanya kazi ya God, eh?
Ah, mazee at least. Sasa mimi mazee nitasema hivi mwalimu. I think kwa hizo prayer items mazee zangu zilianza kujibiwa the first week. The first week.
Wow.
First of all, nitashukuru Courage White. Courage White is my prayer partner. She has been so, so supportive. That's the aspect of prayer. Nitashukuru Victor. Victor tumekuwa na yeye. Apparently mwalimu, mimi sijai fast 21 days my entire life. Hii ni testimony.
Yes.
The longest I've done is 9 days. But pia kuna vile njia ya kuifanya. So hiyo ni kitu ya kwanza nashukuru. The other thing, mimi mazee sijai connect na God vile nimeconnect. Purpose yangu nishajua ni kitu ingine. God amenishow kwa dream. The other thing nataka kusema mwalimu, through hii fast Victor aliniambia niaje bro, since tuko within, si tunaweza kuwa tunaenda na tuna mlima Mwalimu, sijaipanda mlima maisha yangu ati nasema naenda kuomba mimi. But we've been doing that with my friend Victor
Wow.
hapa.
Mmekuwa mkienda kwa mlima kuomba?
Tumekuwa tukienda. So hiyo ni testimony. Kwa sababu kuna vitu vingine sijawahi fikiria. Tumekuwa tukienda every week, tunaenda Friday. Mara ya kwanza tuenda saa hizo zingine ni Friday Friday. Juzi na tukiwa huko tukafeel presence ya God. Na God amekuwa akitupea scripture tukienda huko. So ni journey nyingine kali sana. Mimi mazee, yani tumeona God amecome through. Mimi naweza sema kwa hizo prayer items at least niko na nne. Nne nishajibiwa.
Wow.
Nashukuru God.
Wow, thank you, Ken. Wow, well, testimony after testimony. Wacha tusikie Elizabeth, then Mr. Mwai. Elizabeth Shiro.
Oh, praise God tena.
Amen.
Nilikuwa nimesahau na ingine hapo muhimu sana.
Sema, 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 sema.
Hapo before mimi ndo nilikuwa influencer mzee wa twende sherehe nini nini. Lakini sasa saa hizi rafiki zangu napata bila hata mimi kuwaambia, wakiangalia hivi life yangu, napata mtu anakuja anakuambia, mi nataka kurudia God kama wewe, as in, nataka relationship yenye uko nayo na God, nataka hivyo. So kuna friends wangu wawili, mmoja hajatoka but amekuwa akijoin prayers na amekuwa kwa hii fasting, though yeye juu alianza 2 days later, atafungua after 2 days. So hiyo pia ni kitu kingine na thank God sana, niko na watu wawili at least nime soul win, naitwa hivyo. Alafu pia kuna nataka kushukuru pia Walcott hapa. Amekuwa kwa help nyingine hapo mkubwa sana.
Kwa nini? Kwa nini Walcott? Kwa nini Walcott amefanya nini?
Walcott kuna venye amekuwa akiongeleshwa na Mungu pia kunihusu. Kuna gift yangu aliniambia niko nayo, though mi sijui, but aliniambia tu ni believe. Na yes, nakuanga hivyo sympathetic na watu wagonjwa na nini nini, so akaniambia ameona hivyo, I think.
Wow.
Na so nangojea, I think
Edith, Walcott.
So naomba Mungu anipe yani faith ingine strong, nitoke nitoe tu doubts, juu hiyo ina need itoe tu doubt kwa akili. Nini nyingine nilikuwa nimekumbuka? I think ni hizo for now.
Hizo for now. Mko na testimonies mingi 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 sana. Na by the way, Shiro, uko na ingine?
Oh, niko na ingine pia, at least Holy Spirit ameconfirm mara kama mbili through hapa. Kuna time Fresh alikwambianga sijui dream gani ya Ndutura.
Yes.
Ni Ndutura? Meaning Holy Spirit ako na mimi. Pia kuna time nilidream na kiship sijui nini, nikauliza Walcott akaniambia ship inamaanishanga helper. So hiyo time ilikuwa naona ni kama na sink, but hiyo ship ilikuwa ni kama tu God ana confirm yeye ni help. As in amenitumia help nisistuke, nisiogope kitu yoyote. So pia hiyo nafurahi sana. Mungu abariki.
Wow. Amen, amen. Amen. Na mi ka testimony kangu kakiendanisha na hiyo ya Eliza, aka kasuti mnaona hapa, mi niko na testimony moja safi kwa sababu Shiro, huyo Shiro ndio alinishoneshea aka kasuti. Mnakaona ni ka blue, alishonesha through nani Masi, nani Mirimugane. So manze, asante sana Shiro, kwa sababu pia mi yenyewe niko na ka testimony. Na msikaone hivyo Mr. Mwai, ni kanoma kako mpaka na trouser. So ni vile sitaki kuonesha huko chini. So asante sana Shiro kwa sababu ya hiyo. So pia mi niko na ka testimony hapo nikiongezea kwa Shiro. You did a very good, ulinishoneshea kasuti hapo. All right. Yes, Mr. Mwai.
Okay, nilikuwa nimesahau by the way.
Nataka kuwashukuru kwanza, kushukuru hii kanisa sababu nimegrow sana na hii church. Alafu pia nataka kushukuru sana mwalimu, umekuwa of great help kwangu sana, umefanya nimegrow sana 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 sana, sichukui for granted. Na pia naweza sema the uniqueness of hii fasting, sijawahi fast na watu wengi, nimekuwa nikifast but I guess nilikupigiaga nikakwambia siku ya kwanza nikakwambia hii fast si kama hizo fast zingine.
Power.
'Cause fasting ya watu wengi mimi nilisikia nilisikia uzito hiyo siku ya kwanza.
Inakuwa na power mingi.
So nataka kuwashukuru sana na nyewe kufast, mkifast mkiwa wengi ni powerful sana, ndio nilikuja kurealize. Pia nataka nishukuru nini prayer partners wangu Masivi Henda na Lilian pia alitujoin. Nataka kuwashukuru juu pia wanafanya ni grow. Wanafanya ni grow spiritually kiword. Kuna chair lady pia suletana letana kwa word hapo kidogo. Odifasi, Lydia, nataka kuwashukuru by the way sana, na tuendeleeni hivyo hivyo na word, kila mtu yani tuchangamke na word kabisa. Hii mwaka venye ni mpya, tuendeleeni hivyo hivyo. Najua shetani afurahi, but lazima tukaze kamba. Hii ministry iko kwa spotlight spiritually. Wachana na hizi makanisa kubwa kubwa. Hii unaweza pata hii ni kanisa kubwa sana spiritually. Cause ni watu wawili sahii wamedream. Pia Lilian alikuwa na dream I guess, na ilikuwa inahusu tu hii church. Freshia pia ni similar. So God kuna kitu anaonyesha. Ukiona watu sijui ni watu watatu wanaongeleshwa na God direct kwa hii ministry, hiyo ni kitu kubwa sana.
Alafu Second Corinthians 13 inasemagaje, Mwai? With two or three witnesses, a matter shall be established.
Yeah. So unaona God ashapiga muhuri.
Hiyo imepigwa stamp.
Yeah. So lazima tujikaze na tukae na hii unity. Hii unity tukae nayo hivyo hivyo. Kuna vitu mingi sana God atafanya. So ningependa sana kuwapongeza. Yeah. Na msitishatishwe na tu vitu tudogo tudogo twa shetani. Ako chini ya mguu zetu. So tukage tukijua hivyo.
Wow.
Ule ako ndani yetu ndio mkubwa kuliko ule ako kwa hii dunia. So tuendeleeni hivyo hivyo. Kila mtu ana grow. Hata sahii nimeona Walcott ni stima. Ndakaa karibu naye pia kidogo pia.
Anatumika sana Walcott. Walcott.
Yeah.
Walcott anatumika sana, ananiambiaga ma dreams sana sana sana.
So anyways, ni wote
Na kwa watu wale nani huyo?
God awabariki sana by the way, awabariki sana sana na awapatie hiyo encouragement hiyo.
Walcott? Yeah.
Kuna jamaa wetu amepotea, hatujakuwa tukimuona, niko worried by the way. Soja nilimtafuta sikumpata. So tunafaa tumuombe pia.
Nilimpigia Nilimpigia, nilisahau kuambia, nilimpigia on last hii wiki imeisha, hii ingine. Nilimpigia kitu I don't know when. Akaniambia kupoa but simu ndio ilispoil ya kuingia touch.
Oh, juu nilimtafuta sikumpata, so kidogo nilikuwa worried but kama ako sawa hiyo ni poa. Yeah. So asanteni sana.
Hiyo ni kitu poa Hiyo ni kitu poa sana kufuatiliana hivyo. Chairman, fuatilia watu wako.
Yeah.
Juu yenyewe mi personally, my friends, ni ngumu saa zingine kupigia kila mtu kumuuliza "Eh, unaendelea aje, unaendelea," juu saa zingine message zinakuwa mingi. Saa zingine unakuanga overwhelmed na messages na simu. Kwanza kama saa hii unaona niko na message ngapi za kurudisha, nikikuonesha TikTok yangu utashangaa sijaingia. Hii WhatsApp kuna message, ndio kuna ma message lakini sijarudisha. Na najua watu wako hapa mnataka kunishika mashati juu ya hizo messages. Tafadhali msinishike mashati kwa sababu kitu ya kwanza niko off. Saturday na Sunday niko off. Nipumzike tu kidogo alafu turudi kesho. Kesho nitarudisha message zenyu. So tulieni tu hivyo. I know niko na deni zenyu. So tuendelee na testimony. Mtu mwingine. Mtu mwingine Inziani.
Lydia
Yes, teacher, nimerudi tena.
na Nazuri.
Lazima nishukuru Walcott pia because wakati, okay, mimi I think sikuwa alert.
Wow. Walcott, ngoja kidogo. Ngoja kidogo Lydia. Huu Walcott ako wapi kweli? Walcott uko hapa?
Huko kunanyesha, sisikii vizuri bado.
Oh, haina noma. Nasikia kila mtu anaamka anasema nashukuru Walcott. So Walcott, ndio Walcott ako na gift ya prophecy. Hiyo niliona from the first time. Ako na hiyo gift ya anaonesha ugo mambo sana kwa dreams kwanza. So Walcott, wacha usikize testimonies zako. Lydia?
So teacher, nilikuwa nasema ni juu mi nilikuwa na hiyo shida ya hasira. So shetani alikuwa anapenda kuniattack nayo. So wakati alirealize nimeshagutuka, so nilikuwa nikikasirika hivi na realize haraka, narudi normal na pray. So akajua siko alert kwa dreams, so I was attacked in dreams. So wakati hiyo kulikuwa attack in dreams, ikani affect physically, ndo nikagonjeka. Then hiyo siku tukaomba na Masi asubuhi. Wakati niligonjeka tu immediately nilimpigia nikamwambia, we Masi, hapana, hebu tuombe. Akaomba but ikakuwa intense, ikabidi nimeza dawa. The same day jioni tukiwa nini, tukiwa Google Meet, Walcott akaniuliza, Lydia, wewe ni msick? Sikuwa nimwambia mtu yote, ni mimi tu na Masi. Ai, nikamwambia mbona umeniuliza? Ndio aliniuliza hapo kwa Google Meet. Akaniambia nakukuta inbox tutaongea. But hiyo siku nilikuwa nimwambia God, niendelee na hii fast ama niache? Just give me a sign God, nipe tu sign ya kunionyesha niendelee na hii fast. Juu sipendangi ku break fast katikati, sisikiangi poa. So sikutia maanani, kesho yake mi naendelea tu na fast nikiongojea God anionyeshe sign. So Walcott akanitext kesho yake, hata nilikuwa nishasahau hiyo story. Akaniambia, "Lydia, uko sawa?" Nikamwambia anyway, yes, uliniuliza kama mimi nimsikia. Jana kuna venye sikuwa poa, but leo I thank God nimeamka nikiwa poa. Akaniambia aya, hata mimi jana nilikuwa kwa ndoto nikaota nikuombee. Kuambiwa nikuombee, I'm like, haya, uliambiwa niombee, by the way I was sick. Akaniambia ya ulikuwa mgonjwa na niliota nikiambiwa nikuombee na nikakuombea. Na si ulikuwa unaumwa wa tumbo? Nikamwambia eh. So nilikuombea ukiumwa na tumbo. Nikasema this is a sign God ananiambia endelea. So for sure God alitumia Walcott kwangu juu sikuwa nimeexpect atajua mimi ni mgonjwa na tukuwa tumeongea. So wakati aliniambia hivyo nikamwambia we enyewe God amekutumia juu hakuna mtu alikuwa anajua mimi ni msick isipokuwa mimi na Masi. Yeah. Then another thing nilikuwa naombea prayer partner wangu, kuna venye alikuwa amerudi nyuma kidogo, but saa hii I thank God like amerudi back on track.
Wow, thank you.
God amekuwa faithful, amerudi back on track. So tunaomba vizuri, then amerudi kwa word. Juu sometimes unakwanga uko chini, prayer partner wako ndo anakusaidia. So my prayer partner, I'm very happy. Like last, ilikuwa leo saa 9 tumekuwa tukiongea sana, tunafungua word and I'm like, this is what I wanted. Huyu ndo nilikuwa nataka from where he was back then before shetani nini amfanye maneno, but sahii amerudi back on track and it is God. Mimi nasema tu ni God because enyewe nimekuwa nikimwombea arudi back on track na amerudi back on track. Yeah.
Wow. Hiyo ni kitu poa sana. Hiyo ni kitu poa sana kwa sababu saa zingine enyewe angaliageni watu kwanza, prayer partners, beshte yako. Ukikosa tu beshte yako hivi, at least muinbox. Sasa ni rahisi, unaweza muinbox, unaweza mcall kwa sababu hii safari si rahisi. Satan is not happy that watu wana find mahali pa kujishikilia, unaona, kwa sababu the world iko ina become worse every other day. Word ya God inaendelea kuwa scarce huko nje, hata kwa makanisa word ya Mungu inaendelea kuwa scarce, na what the devil wants ni hiyo word iendelee kuwa scarce, kwa sababu mahali watu wanafeediwa the right word of God, people grow automatically. Lazima kukuwe na testimonies za growth, lakini mahali watu hawapati word ya God, watu wanakuwa desperate. Unasikia kuna magombano, unasikia kuna nini, love hakuna, kuna ile laziness ya kuproceed spiritually. So we thank God for this platform, the Fishers of Men Church Online, Kama Mungu atajapenda tukuwe na physical church, vile watu waga wananisukuma online. Church iko wapi? Kanisa iko wapi? Tukuje. Pastor, unakuaga wapi? Hizo ndio maswali mingi na hata nikipigiwa kuulizwa. Kanisa iko wapi tukuje, then unaambia mse tuko online for now. See? But hivyo hivyo kwa online tumeweza kureach watu wengi sana mpaka kwa platform yetu ya TikTok pale tunaenda I think tuko 43,000 followers. So tunaendelea hivyo mpaka tufikishe whatever God atatupatia kwa hiyo namba ya hiyo account ili tuendelee kureach watu. Saa zingine hata mimi nakuwaga spiritually down, Lydia tu vile unasema, mimi personally nakuwa chini mpaka sisikii kufanya anything, nakaa tu kwa nyumba, yani nakaa tu hata siingii niko tu masaa tu zisonge. Hata saa zingine hii fasting ilikuwa inanikalia, inanikalia, yani asubuhi ukiamka tu hivi manze, unaangalia mpaka, yani unaangalia kwa saa hivi, unaangalia 6 PM mahali iko na umeamkia maybe saa 1 ama 6. Ai, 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 ai. Unachoka hata kabla, unaona. But God amekuwa faithful sana mpaka tumeweza kumaliza leo. That's why hata mimi niko happy personally. Msione ati mimi ni gwiji ati wa kitu kama fasting. Fasting inakuwaga ni sacrifice ingine kubwa sana in the spirit. Fasting is not a game. So tusione ni kama ati, let us be happy. Mtu wote ameweza kuconquer those 21 days na watu wale wataconquer maybe kesho ama kesho kutwa. Please celebrate. Please, Mr. Mwai, ulisema kanyama tunakuja.
Kuja, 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 kuja.
Safi kabisa Mr. Mwai. Ili tuweze kucelebrate.
Kuja, kuja. Bana.
Unajua kale kabase tunaendaga pale Mr. Mwai anapenda.
Kabisa kabisa. Na mtu yote na mtu yote ako karibu pia anakaribishwa tu.
Alafu kuna atakaribishwa. Una kale kabase ka chai Mr. Muturi manze.
Lazima kadi za tukimaliza kadi za tunajua.
Nakwambia wako na chai mzito. Wako na kichai kizito wewe. Hiyo chai manze naikumbukaga na hizo keki zao. Wa, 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 kwa bakery ndani. My friends, tumefungua, hakuna hatia ya kuongea kuhusu chakula. So manze ni kitu ya kucelebrate. Fasting is very hard. Even kwangu mimi imenikalia sana. But I thank God that kuna wase walikuwa bado wananipatia hope nikiona kama leader. Siwezi kula, siwezi fanya anything, siwezi angusha mbogi kwa sababu mbogi yote sasa ni wewe imeangalia, ukianguka then. So pia kuna hiyo responsibility nilikuwa nayo from the Lord ya kuwa lead to 21 days na imewezekana. So mimi niko very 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 happy. Yeah, very happy at 21 days tumemaliza. See? So Mr. Isaac, testimony yako tukimalizia.
Praise God, church.
Amen.
Manze, testimony yangu ilikuwa ni manze, nilikuwa namwombea bro awache kutei. Yaani siku hizi hata hatei manze. Yaani nimeona God yani. Hata sijui niseme nini. Manze, nimeona God na design nyingine yani kali. Kwa sababu toka hiyo day hadi nikaanza kumwombea kila siku, namuombea kila siku, namwombea God, nataka achange. Kwa sababu kama mi kwenye nakuanga yule bro akichange system yote ya mboka imechange, na ni watu kama mtu kama 11 hivi. Akichange watu wote watachange. Sasa nilikuwa namwombea bro achange, achange. Sasa hii amechange, I thank God. Ameanza kunipea stories za God mpaka mimi mwenyewe nashangaa, da. Stories za God zenyewe. Lakini I thank God for all. Thank you God pia kwa kuniconnect na nyinyi. Singeona yani family kama nyinyi. Nasikianga yani nikiwa nimetosheka nikiwa na family kama nyinyi yani. Nasikia tu hata ukikosa hii familia nyingine yani physical. And I have you. I have all that I need. Thank you pia kwa God. Kwanza yani kwa amenitoa mbali. Amenitoa mbali in a span of half an year. I have seen expansion. Yani nikiproceed mambo mengi, yani naweza mpaka kuomba. Siko naweza mpaka kuomba, kujisomea Bible. Kuwatch kama sermon kama moja ilikuwa ni ngoli sana, nalala. Lakini saa hii 3 hata sermon mimi mwenyewe nasoma Bible silali. I thank God. All I can say is I thank God.
Wow, hizo testimonies zinanifurahishaga sana bana.
Watu wengi, hata jana I had a case, I think kwa inbox, mtu akiniuliza, ndio umejoin, then unaniuliza, lakini mimi nakuwaga na shida ya kusoma Biblia, sijui nitafanya nini, hebu ni advice vile nitasoma Biblia. Namwambia umejoin, just stick around, stick around, utalearn a lot, kwa sababu Bible nyi wote mnajua Bible inakuwaga ni mysteries. Kuna saa zingine unaweza soma mpaka unashangaa ni nini nasoma, ukweli ni nini, but ukiweza kufind foundation poa, of which hapa the Fishers of Men Church kuna foundation poa ya Biblia, then hata utakuwa mwalimu wa hiyo kitu very soon. Utakuwa una teach watu hata wamekaa kwa salvation 20 years, 30 years. Yaani ukiwafungulia hivi Bible waambie mambo fulani fulani, kwanza wanabaki, si tumekuwa kwa salvation all those years, lakini wewe unatuambia kitu tofauti sana. Hiyo ndio grace tuko nayo hapa, you see? Then grace ingine tuko nayo hapa ni ya kazi ya God. Mtu wote ana join the Fishers of Men Church, very soon utapata akianza kupreach automatically na gift yake itaanza kufanya kazi. Hiyo ni kitu nimeiona throughout the years. Watu wale wote nimementor, kukumentor hivi lazima kukuwe na spirit ya workmanship ndani yako ya kufanyia kazi God. Ni gift iko around. Wait, just wait and see. Watu wale wamejoin recently, waitini, mtaona gifts zenyu, mtazijua na mtaanza kuzifanyisha kazi very soon in the Lord. Mtaanza kuserve the Lord very soon. Unakumbuka ile dream nilikuwa nawaambia, I saw Christ, I saw nikitega fish, then naenda kutafuta watu wa kutega fish now. That dream is a reality. Mtu wote God ameniletea kwa mikono yangu, kuna hiyo gift ya impartation ya kufanya kazi ya God. So tunasoma word ya God ili pia tuende tuelimishe watu wengine na watu wengine wakuwe saved through us. Alright? So acha tupatie mtu mwingine, Margaret, Margaret, kindly. Maggie.
Praise God.
Amen.
Okay, yangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati mwema ambayo ametupatia. Namshukuru tena kwa kujiunga nanyi. Okay, mi hapo kwa fasting, ilikuwa noma. Mi nilikuwa naenda, yenye nimeenda long, nimeenda siku 2. But namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunisaidia, nimeweza kwenda ya 21 days.
Wow.
I'm so grateful. Pia nafurahia kujiunga na nyinyi. Na by the way nimeona nikigrow sana because nilikuwa na mambo nilikuwa napitia. Na nimeona Mungu akinitendea. Bwana awabariki.
Wow. Is this Margaret Ngoge? Margaret Ngoge, is it you? Okay, ni Margaret Ngoge. Ameongea na I think mneti yake imeisha ama nini. That is Margaret Ngoge. Wow. Watu wana grow. Wenyewe testimony ziko mob. Testimonies ziko mob. Nani mwingine ako na testimony? Mtu asifungiliwe nje. Mtu wote ako na testimony. Mtu asifungiliwe nje.
Imekatika, please.
Oh, is this Margaret Ngoge?
Yeah.
Sawa sawa, huyo ni Maggie. Maggie, any other testimony uko nayo?
Mi nashukuru Mwenyezi Mungu because nilikuwa chini kabisa, but sahi niko at least.
Wow.
So nafurahia sana kuwa pamoja nanyi. Na bado naomba Mwenyezi Mungu aendelee kunizidishia.
Wow, thank you, thank you. That is Maggie. Maggie, Margaret Ngugi. Ni ukweli, these testimonies mimi naweza kama mtu wao watu wote wamenipata inbox wakitaka kujoin. Juu lazima uni inbox ndio ujoin. Upate that pop up message. Watu wengi sana hapo wanakujaga wakiwa down. Down sana sana sana. But by the grace of God, within some few weeks mtu anaanza kupanda juu spiritually. Na tuna give Jesus thanks sana kwa sababu ya hii opportunity ya kugrow spiritually na watu hapa.
Wacha tusikie Alan, Mr. Ironman. Alan.
Praise God, kanisa la Mungu. Oh, teacher, mi nilikuwa na testimony about nini, nilikuwa na dream about nini church. Sijui niseme ama nimalizie hapo tu.
Yeah, unaweza isema hapa.
Oh, nilikuwa kwa ndoto alafu some prominent leader kama minister hivi akakuja area fulani, sikushika hiyo nini area. Alafu watu wakaanza kuhepa nini, kushusha nini, sijui hata reason ilikuwa nini, watu wakatoroka, so mi sikuhepa. Alafu hiyo minister akanishika mkono, nikaanza kumwambia sasa watu mbona wanatoroka? Hakuniongelesha, alikuwa tu ametulia, lakini alikuwa prominent leader. So kunishika mkono hivyo tukatembea tembea, nikaona building fulani imeandikwa hapo juu church kwa dream. Kuingia hivi for the first time in history ilikuwa nini mortuary, na ilikuwa imeandikwa hapo juu church. Nikaona watu wamekufa na in my lifetime sijaingia mortuary. So nikashangaa ilikuwa imeandikwa juu church, mbona nimeona watu wamekufa? Nikamuuliza maswali but hakuwa ananiongelesha. So akanitoa hapo tena na tukaingia church ingine, nikapata hapo mademu wanaomba nini nini, wanaume, akanipeleka hapo. So vile alinipeleka hapo, nikapiga makoti, nikaanza kuomba. Sijui alienda aje, akaniacha hapo. Sasa sijui kuliendaje, hiyo dream ikaisha hivyo.
All right. Wow. Okay. Iron Man, hiyo ni revelation 4. It is a good revelation. Ya church zingine yenyewe zimejaa wafu. Church mingi zimejaa maiti. Acha nisiwadanganye. Many churches. Kwanza leo nilikuwa naona matestimonies za YouTube za ya BBC vile wali investigate mtu anaitagwa nani? Prophet TB Joshua. Mtu wote hajaona hizo matestimonies aende aone vile ma false prophets waga wanafanya kazi yao. Yeah? Ma false prophets akina TB Joshua, akina nani, watu wale wanaonaga watu wengine kama, nasema tu kwa sababu iko kwa BBC. Sitry kujicontradict na kugongea watu wote wanasikizaga hao watu. Hapana. Mi nasema tu just jua makanisa mingi huku nje ziko zimejaa wafu, zimejaa watu wamekufa. Right? Now, this is not the only church. No. The Fishers of Men Church is not the only church ina preach the word of God. No. Kuna machurches mingi huko nje zina preach the true gospel. So kama umejipata huko, please obey leadership ya huko na God atakusaidia ugrow spiritually, right? Unaweza connect hapa na bado unaweza connect huko. But kama uko kwa cult, church yote iko kwa wafu, yani watu wamekufa spiritually, it is time to run, kwa sababu unaweza fikiwa na hiyo mauti very soon, right? Yes, Elizabeth, siku moja I think tutaongea kuhusu false churches na vile huwaga zina work. Tulikuwa na mtu mmoja hapa from kanisa fulani hapo huku hapa Donholm. The lady alikuwa anatoaga testimony hapa kwa hii church. Alikuwa anatoa testimony, alikuwa kwa false prophet. Yeah, ilikuwa very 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 interesting. Walikuwa wanatumia witchcraft. So Elizabeth, kindly tukimalizia. Shiro?
Oh, mimi niko na
Shiro, Shiro, leo uko na testimony mingi.
Hii sasa niko na prayer partner muoga. Hawezi washa mic. So acha nimtolee.
Prayer partner wako ni nani kweli? Walcott? Hapana.
Miri Mugane, my friend.
Ah, Miri Mugane, I know the situation. Wewe ongea tu.
So amegrow sana by the way, sana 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 kwa word na kwa kila kitu. Na kuna hii dream alipata Christ akiwa amerudi, na ilikuwa like uko sure unaenda sahii, unaenda heaven ama uendi. So hii tu ni kukumbusha watu as much as tumefast, tulikuwa tumekaa kwa na God, unajua at least hapo ulikuwa sure Kuna hii kitu nimesacrifice ninafanya na God. So tukirudi kwa businesses zetu, nini nini zetu, tusisahau purpose yetu huku bado ni Christ. So usikue ukiweza ulizwa saa hizi, wewe tu jiulize wewe mwenyewe, by the way, Christ akiweza rudi leo, ninaenda ama siendi? So watu waendelee kukaa poa na God hata tukimaliza hii fast, usikuwe lazy. If you uko lazy, pigia mtu nini nini. Na pia nashukuru hiyo love watu wanaonyeshana huku. Mtu akipotea kidogo ni kama tu roho anaongea, anajua tu ni kama Eliza yuko sawa, acha nimtafute. So watu waendelee na hiyo spirit, tuendelee kupendana na tusisahau kukaa poa na God. Ni hivyo sasa, siinue mkono tena.
Ah, sawa sawa Shiro. Hiyo testimony ya Mirimugane iko poa. Naona Mirimugane tu anapiga makofi. Wow, Christ anarudi. That is sure bet. Anarudi. So lazima you prepare yourself. All right, any other testimony? Any other testimony? Walcott? Yeah, hiyo.
Praise God.
Amen.
Hii picha naweza shukuru Mungu kwanza leo sijui ka nasikia ni kama nguvu sijui ka ni nguvu imeniisha ama ni nguvu imeniongezeka kwa nguvu. Niko na mabona, lakini hii fasting imenisaidia. Kuna siku nilikuwa na feel like sikuwa na move on ki spirit, spiritual. Sasa mimi sijaiomba, nilikuwa naombanga kisha naomba nasikia ni kama kunanyesha, na saa hizo nikijua kimewaka. Labda naishi ka nyumba kama mabati. Unajua nyumba ya mabati kila kitu ni moto, maji ni moto, sufuria ni moto, hata chakula huwezi chemsha chakula, juu chakula ni moto. So hukuwezi kaa na nguo. Sasa nikaambia tu, wakati nilikuwa naomba hivyo sana, nikaletewa ile dream ati nikitapika hiyo nini, hiyo ile chura kicha na ukaniambia ni deliverance.
True.
Sasa nikajua hiyo chura inamaanisha, unajua chura haiwezi enda kwa maji, kwa mto, inaenda kwa maji imesimama, maji ni stagnant, mali hiyo huo maji imesimama. Sasa hii inamaanisha sasa juu ya maji haiwezi kamove. Sasa maisha yangu ilikuwa hivyo. Sasa sikuwa na grow spiritually. So wakati Mungu aliniondolea hiyo roho, sasa nikaanza kufunguka nini, sijui ni kufunguka kiroho ama nini. Kuna time nilikuwa naomba, naanza kuombea watu, naombea kina Lydia, naombea watu wengine, naombea kina Masi, naombea hata watu wenye sina hadi namba zao, naombea kina Eliza. Hata nimeombea watu wengi kwa hii church. Ama hiyo kitu walikuwa napitia, wananiambia manze, ai, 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 ai. Manze ni nabambika. Alafu tena nauliza na uoga, akiniambia hapana. So akiniambia ai, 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 ai. Manze naishiwa na nguvu ya Mungu. But kuna hiyo dream yenye Mungu alinionyeshanga, mimi sina nikisema
Ni dream gani hiyo? Walcott?
Kiasi kiasi.
Okay. Walcott, kwani umepigwa attack ama ni nini? Walcott?
Oh. So niko tanga like ati nakaa na mtu mgonjwa. Unanisikia, teacher?
Kabisa.
Sasa nikikaa na yeye hivi hata sijui ni na vile kama umekalia kwa hiyo kiti yako na mimi nimekaa kwa hii kiti yangu. Sasa naanza kuumwa na tumbo na nauliza huyo mtu, kwa nini unaumwa na tumbo? Ananiambia ala tunakaa sijui ni mtu mwingine ama ni the same same person. Nikasikia nikaa naumwa na kichwa, nikamuuliza kwa nini unaumwa na kichwa? Akaniambia yani napatilishiwa hiyo shida yake, napatilishiwa, namuuliza, unaona? Sio kitu ndo sasa nikaanza kuiombea, nikaiombea sana, na hivyo ndivyo sasa ilianza kuwork, but it's the Holy Spirit, si ati ni nguvu zangu. Juu hadi kuna gift ingine nilikuwa naombea, Mungu akaniambia hapana. Ndio maana nikuuliza, kwani kuna gift unaweza omba uambiwe hapana?
But gani uliambiwa hapana?
Nilikuwa nataka niwe naongea na nini na the tongues ya the Holy Spirit yenye hata bishop hawezi sikia. Nikikaa hivi kwa church, watu wanaacha kuona wakiangalia, unaona, hawajui nasema nini.
Maybe wewe ulikuwa unaomba ndio.
Eh? Nilikuwa nataka yani naomba nashindwa nasema nini hadi mimi, unaona? What am I saying? No?
Maybe unajua ulikuwa unaota, wewe ulikuwa maybe unaomba ndio uringie watu maybe.
Mpaka ameongea kizungu joti, what am I saying?
Lakini ilikataa. Ilikataa. Ilikataa kutoka. Ai, ai. Naenda kuomba hivi, naomba kitu ingine.
God anakuaga hivyo. God kama gift yako haitasaidia watu, Mungu hakupatiangi. Inakuanga hivyo. Juu anajuanga ni kujiringa tu, utaenda kujiringia watu. But zile uko nazo unapata God anakupeni juu. In fact hiyo dream hiyo gift unasema kuhusu healing. Healing waga ina work na hiyo design. Unamuona mahali then best yako kumbe ni yeye anaumwa na hiyo place. Unamuombea, ukimuombea wewe unakuwa healed. Hiyo gift inauaga inafanya hivyo kazi Walcott. Alright, hiyo ni kitu fiti eh.
Alafu tena ni poa na ni mbaya, teacher. Juu sasa nilikuwa naambiwa niliambiwa pastor mwingine akaniambia ni poa na ni mbaya, akaniambia sasa hebu enda ukae na prostitute, utaenda aje? Unajua hiyo kitu yanga Mungu anakuanga anakuambia huyu dem ni kuna njia mbaya hizo. Sasa na mimi namkatia, unaona? Sasa hiyo inaangushanga watu sana. So alikuwa ananiambia nikae rada sana nisi juu wenyewe kuna hao watu wenye wakuanga na hiyo gift wanakuanga wameoa watu, wako wameoa watu wengi.
Walcott, eh? Yes.
Marriage inakuwa so hiyo ndo nini, hiyo ndo testimony yenye
Thank you.
nimepata hii kwa hii fast.
Aya, thank you. Thank you, Walcott. Thank you, Walcott. Wow, Walcott ako na new gifts. Hiyo ilikuwa one of our prayer items ya new gifts. At least ni poa sana tuna feel tunasikia ni testimonies watu God amewapatia new gifts. It is very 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 good and very encouraging. Na bado kama gift yako haijakama along, those 21 days tumepray, God amesikia, ataifanya in his own time. Alright? So hakuna prayer imepotea. Kama umepray kitu haijakam, haijatimia vile ulikuwa unataka, God ataifanya in his own time, na hakuna prayer imepotelea chini. Alright? So whatever tumepray, God ameisikia. That is what it is. Alright? So without any further ado, mi naona pia hapa sioni kuna mtu mwingine ako na testimony. Alright, so tutafungia. Yes, Victor, tukimalizia, Victor from Meru.
Teacher, kitu ingine, praise God, praise God.
Amen.
Kitu ingine I think hata si testimony niko nayo ni ku add to what you're saying. I think watu tunafaa kuwa in, unaona hii period ya tumekuwa in prayer and fasting, kuna kitu, kuna discernment watu tunafaa kuwa nayo, like si prayer zote umeombea zitakuwa answered zote. Like unaweza ona probably tuseme ni take an example na kama Ken ama Maish, kuna prayer items zao maybe hata mtu alikuambia niombee nataka hii kitu, unaweza ona hiyo kitu ikimanifest na ipate, na wewe zenye umekuwa ukiombea hazijakuja bado. So ni vizuri kuwa na hiyo understanding ya God anaworkigi na timeline yake, si yenye sisi tunataka. Like vitu zina happen. I think hata unafaa nini utufunze hiyo kitu, ikiwa siku moja tu take nini time yako utufunze, like God anaworkigi na time yake, si yetu.
Si yetu.
In as much as tunamuomba, kuna vitu tumeombea saa hii zitakuja hata kitu kama 2 years later. Kuna kitu itakuja next week, kuna kitu itakuja leo leo hivyo.
Ni true, Mr. Victor. God anafanyaga na timing yake na kulingana. By the way, hata tangu sisi tuanze kufast on the first day, pia mi kuna vitu kadhaa zilicome along. Yani na give thanks God sana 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 sana. Pia mi niko na testimony yake kwa sababu the first time tulianza kupray, God ameleta leta issue. Nilikuwa by then na pray ya one item ya juu saa zingine kadaughter kangu kanakujaga hapa kunitembelea, unapata hakuna TV. Yani nilikuwa naomba God sana anipatie TV. Na usikii God amenipatia TV. Ilikuja tu miraculously. Yani mimi nimeona God. God amenipatia TV. So sahii kadaughter kangu kalikuja Friday, kamekaa hapo kanaona TV, cartoon, yani nilikuwa tu nasikia nikiwa kama the best daddy in the world. Katoi kangu kako na TV ya kuwatch. So hiyo ni testimony moja yenye nilikuwa na pray ya TV sana sana sana, kwa sababu mtoi akikuja kukutembelea then anakaa tu, haikuwa picha poa. So that is my testimony. God amenipatia a television. Hiyo nime nice. Hiyo nayo siwezi wachocha. Juzi hata nilikuwa nimeshindwa kulala kwa sababu ya TV. Ni jana ama ni juzi, nimeshindwa hata kudoze bana nikiwatch TV. Na nilikuwa naona ni kama mi mgeni kwa TV, nilikuwa naona ni kama kitu sijawahi ona tena, ninaona ila ni nice sana. So hata sasa tukiachana, tafadhali watu, mi mtaniwacha niende nione TV yangu kwa sababu nimebarikiwa na TV. So nitaenda kujionea TV, nitaenda kukaa mbele ya TV ni watch for some time mpaka nilale. Alright. So nimefurahia sana niko na TV. Any other mtu hajafungiliwa tafadhali? Mtu asikuwe amefungiliwa. Mercy Kasandi, don't attack a teacher who has a TV. Don't. Ona mahali unaenda.
Teacher, iko tu sawa, haina noma, najua tu with time itakubo. Nilikuwa nasema siku hizi teacher na pray longer by the way. Mimi siku ni 2 minutes nilikuanga hata 1 minute sikuwa namalizanga, nilikuanga nishaondokea, lakini siku hizi manze niko committed, ile design 6 inagonganga hivi naamka. Najua hiyo ni masaa ya prayer, naamka na pray, naona 15 minutes zimeisha na bado naendelea, nashindwa rada.
Wow, unaomba kuomba.
Jo.
Wow, that is very very nini. That is very good. Na bado tutaendelea hivyo. Kuna ma programs mingi sana zinacome. Mob. Hii mwaka nayo, hii mwaka ni ile unasikianga ni mwaka fulani. Lazima tu grow kwa kila sekta ya life zetu. This is just the beginning. This is just the beginning. Lazima tungeanza na fast. Of which kesho tutapanga story ya baptism kesho. Kesho after class tutapanga story ya baptism ili tuanze kujipanga kuhusu baptism. Nguo ni za white, mkumbuke. So wasee wote watakama watajiandikisha. Entry kubatizwa ni 100. Ile 100 itaenda kwa swimming pool mahali tunaenda kubatizwa hapa Ruai. So that is the entry. Ukuje umeshika soo yako na mkono hivi kwa sababu ya kulipia pale kwa swimming pool. Alright? Msee wote atataka kubatizwa, but kesho tutaweka the date. Kesho nitaenda prayers nisikie tu vile God anasema sema. Sijaenda prayer kutoka I think saa ni jana. Jana sijaenda. Hii TV walai.
TV pia inakaa ni kama inataka kunitoa kwa uwepo, lakini naambia tu God aweze kushikilia shikilia hivyo kwanza ni watch TV mpaka kesho. Kesho nitaingia prayer kesho asubuhi, so nitasikia sikia heaven wanasemaje. Alright. Any other testimony? Sitaki mtu afungiliwe nje. Walcott, nimeona ni kama umeinua mkono.
Oh, nimekumbuka teacher, nikikwambia ile dream yenye nilikuwa naotanga before tuanze hii fasting, kuna watu God atawapea hizo magift.
Yes.
Yenye nilikuwa nakwambia ati alikuwa anatoa, anachukua watu anaweka hapo katikati, anachukua watu anaweka hapo katikati, na nikakwambia nilikuanga hadi mmoja wao.
Wow, nakumbuka.
Nimeona Sasa vile hawa watu nimesikia wakisema God ame bless, nikajua ni God, ni God manzi.
Wow, hiyo ni poa sana. Hiyo ni kitu fiti sana. Ni God amecome through. Gifts ni very important. Tukianza kwenda evangelism na kitu inaitwa throughout hata life yako utaona gifts vile waga zinakusaidia ili kueneza word ya God. Kuna wasee hapa watakuwa pastors, kuna watu hapa watakuwa evangelist, kuna wase watakuwa hapa teachers, kuna watu watakuwa pia apostles na prophets. Kuna watu pia hapo watakuwa na gifts za discernment. Hizo gifts zote utaona zikioperate. Na watu zitawabamba. Zitawabamba sana sana sana. So without any further ado guys, naona time imeendaenda. Wacheni tupatane kesho kwa Bible study. Ili after Bible study tupange siku ya baptism. Yes, Walcott. Walcott, masaa inaisha, masaa inaisha bana. Naona TV kuna vile inaningoja pale. Unasema aje Walcott?
Dakika 30 seconds.
Walcott.
Alafu kwa church yetu walinifanya nini? Evangelist wa mayouth.
Wow.
Manze teacher, vile unatupreachia, naenda ninawapreachia hadi nikikuja huku home naanza kulearn vile nilikuwa nawapreachia.
Wow. Holy Spirit anakutumia.
Alafu hapa watu wanachat wanakuambia aje? Ati siku nachelewa class teacher juu ya TV. Sijui mbona wanasema hivyo teacher.
Ah, hiyo sasa ni kuniingililia. Sasa wako wapi? Si ni akina Edith? Edith wako wapi?
Sasa kuna mtu amekwambia ati TV usifanye uchelewe class wewe.
Edith kwanza naona ni kama mko na fitina na mimi. Mmeanza kama ni siku ngapi peke yake nimekuwa na TV na mshaanza kuniingilia. Mtu hawezi ona TV yake kwa amani. Mungu kama amekubariki na TV tumia.
Teacher, lakini hiyo suti inakaa vizuri. Hiyo manzi, alafu ukamatchisha suti na kofia, unakaa vizuri.
Hii imeshonwa na Miri Mugane na iko sponsored na Elizabeth. Elizabeth Wanjiru ndio amelipia hii.
Inakaa vizuri, unajua nimeshindwa, kwani leo vile tunakula hii sacrament, teacher ameamuaje? Imekuja na uniform tena.
Ningeweza kuinua hivi sakramenti na nguo mzee saa zingine hapana. Saa zingine unatakaga unachocha watu. Ha? Inatakaga unachocha watu. But na thank sana Elizabeth hapo. Elizabeth alishona. Alafu wali have kuni prank ndio nipate hii nguo. Walinipangia game ingine mbaya sana na Miri Mugane. Stop tempting your pastor. Walinipangia game ingine hatari sana. So mi nasikia, oh, sijui naenda kuombea nani. So mi nahuzunika. This, huyu anaendelea, hii shida inampata kwa nini? So si tunaenda kwa hoteli, naenda kuombea mtu. Alafu kumbe ni nguo imeletwa. So mi niko so concerned. Nataka kwenda kupray, kumbe ni nguo, ati ni nguo mpya ati napatiwa. Then wanaingia online, wanaingia live. Wanaanza kucheka. Yeah, ilikuwa ingine imeweza sana. Elizabeth na mtu anaitwa Miri Mugane, hiyo mliweza. Asanteni kwa hii suti ya blue. Asanteni sana sana sana. Right. Asanteni sana. So without any further ado guys, wacheni tumalizie hapo ili mtu apumzike. Kesho tupatane 8:30. Kuna mtu amefungiliwa kitu? Kuna mtu amefungiliwa kusema kitu? Anyone? Yes, Mercy Vihenda, kindly.
Amen. Praise Jesus.
Yangu ni machache tu, like mi naongelea prayer juu tumemaliza fasting. Najua watu watarudi usingizi, watu wasilale, tuendelee na prayer zetu, watch hours zetu kama kawaida, 3 a.m., 6 a.m., 9, 12, 3 p.m., hivyo hivyo. Kila ukipata link kama ukipata nafasi wakumbusha watu na link ndo waingie prayers. Tuzidi kuomba, tusikae bila maombi, yeah.
Wow. Thank you, thank you. Huyu ndio lead wa prayer, so tafadhali watu wale wana need watakuwa na pray intercessors kwanza. In this coming week intercessors nitawapanga. Kuna vile tutakuwa led by the Holy Spirit na prayer. Ni poa ku intercede but tujue what we are interceding for. So kuna prayer items tunaweka, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Intercessors, hiyo team ya intercessors nataka ikuwe very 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 strong, very strong. Mtu wote anaitwa intercessor. Next week, ni next week I think tutakuwa na meeting hapa kwa Google Meet na intercessors wote, intercessors wote. So next week, but nitawaambia time ili tukuje tuongee matters prayers. Alright. Nani atatufungia na prayers? One intercessor. Tufungie
Acha Masika Sunday atufungie. Umesikia teacher amesema amegrow kwa prayers. Hebu tumpe hiyo nafasi.
Yes, msichana wa Kariobangi.
Tuombe.
Aya, fungeni macho tuombe.
Aya.
Father, in the mighty name of Jesus, we come before you this evening. We give you thanks and glory. Thank you for your goodness and mercies upon our lives, Heavenly Father. Thank you, thank you for the testimonies, Heavenly Father. Thank you for each and everyone who has given out their testimonies. Those who haven't given out their testimonies, Heavenly Father, we know that you are working and you're going to show the evidence of the testimony, Heavenly Father. Thank you for your goodness, Heavenly Father. Thank you for your mercies. Thank you even as we have finished our fast, Heavenly Father. May you continue guiding and protecting us, Heavenly Father. May you continue to remember us through these prayers that we've prayed for, Heavenly Father. We give you thanks and glory, Heavenly Father. Whoever is not feeling well, may you be able to heal them, Heavenly Father. Thank you for your goodness. Thank you for your blood. Thank you for your mercies, Heavenly Father. May you continue guiding and protecting us, Heavenly Father. We are also praying for the man of God, Heavenly Father. May you continue guiding him, protecting him, Heavenly Father. Provide for him, Heavenly Father. No weapon formed against him shall prosper, Heavenly Father. Thank you for this ministry. Thank you for this family, Heavenly Father. May you continue keeping us together, Heavenly Father. May your name be glorified through this family, Heavenly Father. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen, amen. Wow. Thank you, Masika Sandi. Thank you. Thank you. And may the grace
of our Lord
Jesus Christ,
And the fellowship of the Holy Spirit
be with us now and forevermore.
Amen.
Amen.
All right. Good night, guys.